Karibu sana. Tunaanzia kule bungeni jijini Dodoma ambako serikali imeshauriwa kuanzisha mfuko maalum wa uwekezaji ili kuyasaidia mashirika ya umma yanayokabiliwa na changamoto ya mitaji ya kuendesha shughuli za uwekezaji. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC Jerry Silaa amesema mfuko huo utasaidia mashirika husika ya umma kuongeza mchango wao katika uchumi wa nchi. Amesema hayo mapema leo akiwasilisha ripoti ya mwaka wa fedha 2022-2023 kuhusu masuala mbalimbali waliyoyabaini.
Kwa kuwa baadhi ya taasisi na mashirika ya umma yana changamoto ya upatikanaji wa mitaji ambayo ingetumika kutekeleza shughuli za uwekezaji kwa taasisi na mashirika hayo. Na kwa kuwa pamoja na jitihada za serikali za kuwapatia mitaji ya uwekezaji taasisi na mashirika ya umma, bado kuna taasisi na mashirika ya umma hayana mtaji wa kutosha, jambo ambalo linakwamisha utekelezaji wa shughuli za uwekezaji. Kwa hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba kuanzishwa mfuko maalum wa uwekezaji, yani investment fund, ambao utasaidia taasisi na mashirika ya umma yenye uhitaji wa haraka na ukosefu wa mitaji kwa ajili ya kutoa huduma pindi inapohitajika. Vile vile mfuko huu maalum wa uwekezaji utasaidia kipindi kuna mwanguko wa kiuchumi, yani economic shocks, au jambo lolote linaloweza kuzuilika, unavoidable circumstances, ambalo linaathiri mtaji wa taasisi au mashirika ya umma. Chanzo cha fedha cha mfuko huu kinaweza kuwa fedha ambazo hazijadaiwa kutoka kwenye mabenki, taasisi za kifedha zisizo za kibenki, taasisi za bima, kampuni za mawasiliano na asilimia 20 ya mapato yasiyo ya kikodi yanayokusanywa na ofisi ya msajili wa hazina. Viwanda vinavyomilikiwa na taasisi za umma kuzalisha chini ya uwezo, yani under capacity. Kwa kuwa kuna changamoto ya upungufu wa malighafi kwenye viwanda vinavyomilikiwa na taasisi mbalimbali za umma ikiwemo vile vinavyomilikiwa na Bodi ya Mazao Mchanganyiko, yani CPB, na kiwanda cha bidhaa za ngozi cha kimataifa, yani Kilimanjaro International Leather Limited CLIK, kinachomilikiwa kwa ubia kati ya Jeshi la Magereza na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii PSSSF. Na kwa kuwa upungufu wa malighafi unasababisha viwanda vingi hivyo kuzalisha chini ya uwezo wake na mtaji wa uwekezaji wa shilingi bilioni 143 kutotumika kwa ufanisi. Hatua hii inaathiri upatikanaji wa tija iliyokusudiwa ya mtaji uliowekezwa kwenye viwanda hivi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali kuhakikisha wanaimarisha management zinazosimamia viwanda hivi kwa kuwa na management zenye mtazamo wa kibiashara na ushindani. Hatua hii itaongeza ufanisi na kulinda thamani ya mitaji iliyowekezwa kwenye viwanda hivi, hivyo kuleta tija ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Changamoto ya kifedha iliyojitokeza baada ya shirika la hifadhi ya TANAPA Tanzania kuongezewa idadi ya hifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kuongezeka kwa idadi ya hifadhi zinazoongozwa na shirika la hifadhi TANAPA kutoka hifadhi 16 mpaka hifadhi 22 kumepelekea kuwa na changamoto ya kifedha za uendeshaji na kutekeleza miradi ya uwekezaji ya hifadhi. Na kwa kuwa kutotekeleza miradi ya uwekezaji wa hifadhi kunaathiri upatikanaji wa mapato ya kutosha kutokana na kupungua kwa watalii, kwani mazingira ya hifadhi hayaridhishi, hivyo kukosekana ufanisi na tija ya uwekezaji katika hifadhi. Kwa hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe inaipatia shirika la TANAPA fedha za kutosha ili kuongeza ufanisi katika hifadhi zote 22, hivyo waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu na tija iweze kupatikana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.